Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali katika dini yetu, na kwa siku yetu hii ya leo Jumanne huwa tukisomeana masala ya kifiqhi ala madhhabi Shafi'i. Tupo katika masala ya al-libas, kivazi, kwamba kuna kama tulivyojaliwa kueleza maeneo maalum yanayofaa kufanya kivazi na yasiyofaa kuwa kivazi. Tukaambiwa tunaweza tukavaa chochote isipokuwa kivazi cha dhahabu na fedha, haisuluhi kufanya hivyo. Lakini harir pia katika baadhi ya halati zinafaa. Dhahabu na fedha hakuna compromising ya kuvaa, kama jana tulivyosema, huenda kwa njia ya kutibiwa au dharura nyingine yoyote ambayo ya kiafya, unaweza tukatumia dhahabu kama vile kwenye jino tulivyosema jana, onmula, pua wakadhalika. Lakini kwenye swala kuvaa hakuna kabisa, wala haihitajiki. Lakini hariri ziko hali tunaweza tukavaa. Kwa tutaelezea kwanza hukumu hizi kwa uchache, kisha tutahitimisha na masala yanayotaalaq na libas. Miongoni mwao ni itikhadhu al-khatam wal-isbal wal-imama, kama ni katika sehemu ya kuitimiza mlango wetu huu wa nini, wa libas. Hali ambazo zinajuzu kuvaa hariri. Narudia tena ukariri, kwenye dhahabu hakuna hicho kitu, lakini hariri tunaweza tukatumia kama sehemu ya kivazi kwa baadhi ya maeneo. Dhahabu kuna baadhi ya matumizi inaruhusika, kwa mfano vile watoto nini, yani wanawake, kwa pete, mkufu, kwa kila kitu, hasa wanawake ndio inasilihi zaidi, lakini kwa wanaume haisilihi kutumia matumizi mengineyo. Isipokuwa fedha inasilihi. Fedha unaweza tukafanya ni katika khatam kama tulivyo kuzungumza, kwa matumizi ambayo sheria imebihisha au imeruhusu. Ama masala ya nguo, tukija jenda zote, hakuna ruhusa ya kufanya nguo iwe ya dhahabu au nguo iwe ya fedha, hairuhusiwi jambo hilo. Mara nyingine kuna kitu kinaitwa tamwihi, kama vile kutia rangi, yani nguo sio ya dhahabu, lakini ukatia rangi ya dhahabu, basi hili jambo maulama wameliharamisha, waliobiisha wachache kwa kusema kwamba tuangalie kipimo, ikiwa ile kilopakwa kitazidi gramu fulani, ambazo gramu hizo itakuwa ni thamani, basi hairuhusiwi kuvaa nguo kama hiyo. Lakini qaulan wahidan kwamba nguo kutengenezwa haifai, lakini hariri tunajua inafaa kutumika katika baadhi ya maeneo. Kwanza kabisa satrul Kaaba, kufunika ile Kaaba, na muasirin katika maulama muasirin wamebihisha kutumia wino wa dhahabu katika kuandika ima aya za Qur'ania na pia kumash ile inayofunikwa al-Kaaba kwa wino wa dhahabu, muasirina. Lakini mutaqaddimina wao hawakuliruhusu jambo kama hilo, kwa maana ya kwamba kutokana na nasi zilizokuja ni kitu ambacho kinapelekea katika kibri ya. Kwa mfano unaweza kusema al-Kaaba hapa nani atafanya kibri? Kwa sababu sote tuna Tunaelekea hapo kwenye Alkaaba nini, lakini inaweza yule ambaye aloweka alofanya ile nakshi ya dhahabu akawa anajihisi kitu ambayo itanyongesha wengineo ambao wasioweza kufanya jambo kama lile, au ikapelekea ugomvi. Kuna wakati itokea ugomvi baina ya mamlaka ya Saudia na Iran kwamba hawawezi kuisimamia vizuri ya Kaaba, lazima wapewe wao waisimamie, kwa sababu zile nakshi na mapambo yalivyo ni kitu ambacho kwetu sisi hakina manufaa kukichukua sana, ingawa muasirina wanajuzisha. Wahalu majarra. Tuje katika hali ya lubs alhariri. Asatru lilkaaba yajuzu katika hariri, ima tutumie nzima yote au baadhi. Wakasema pia wanachuoni wa kuburi anbiya, na pia makaburi ya mitume inafaa kutumia, yani kufunika ile kaburi kwa hariri yafaa. Kuna kitu jawaz na istikhdam au istimal, kujuzu inajuzu, lakini istimal tunaangalia na ile mazingira yanaruhusu kufanya hivyo au hayaruhusu. Lakini jaiz min babi shar' jaiz. Waqala ba'dhum wakadhalika quburu salihin, kwamba pia makaburi ya watu wema, watu ambao wanashuhudiliwa katika maisha yao walikuwa ni wema, wanachuoni, zuhad ambao wao mashuhuduna bizuhdi wa taqwa wal ikhlas, pia waweza makaburi yao yakawa yamefunikwa kwa kutumia hiyo nini hariri, otherwise kwamba haitakiwi kufanya hivyo. Pia al-ilaqa lilmushaf, ile kamba ya kushikia kibegi cha mashafu, au katikati sasa hivi kama kuna uzi wa kuweka katikati ya mashafu ile kwa ajili ya kuweka alama, labda mtu amefikia sura ipi, aya ipi, namna ile, yajuzu kwa harir. Kadhalika sikin au saif au alkhiyata au kushona kwa namna hiyo inajuzu kwa hariri, inajuzu kwa hariri. Ama kwa dhahabu hatujaona kauli ambayo ya kujuzisha, kwa sababu ni vitu ambavyo ni havipelekei maana yoyote. Msahafu kwa uzi wake wa dhahabu ndio itakuwa vipi? Maana kwanza utaufanya usio unatumika kabisa, kwa sababu mtu akishachukua ule atatoa ile uzi akafanya maarifa mengine, kwa sababu ni kitu cha thamani kama tulivyokuwa tukielezana huko nyuma. Hali ya tatu, alkhayt lisubha walmiftah walmizan, yote inafaa kutumia hariri, kwa maana kwamba labda ile uzi wa subha, subha maana ni kitu kimetengenezwa kwa ajili ya kumsabihi Mwenyezi Mungu, tasbih, walmiftah na ufunguo, walmizan. Ingawa kwamba kimuonekano unaweza kuona kwa nini mtu ashone hii au aeke kwa hariri, inaweza kutokezea hali sheria imetujuzisha sura kama hiyo. Alghita lilqulal wal abarik, pia kufunika qulal, yani zamani kulikuwa kuna majabi yale qulla ambayo yana ujazo wa lita 280 na kuendelea. Qulla yani chombo maalum kinakuwa na hifadhi ya maji. Wala barik na mabirika, birika ambayo ima ni dogo au birika ambayo kubwa watu wanatumia kwa ajili ya kutia udhu na mengineyo, hiyo pia yajuzu. Walkizan, na kizan manake jamu ya kuz. Kuz ni kwa Kiswahili kinaitwa bilauli au glasi kubwa au komich, lile ambalo la kutekea maji, ni kikombe kikubwa ikawa kinajulikana kwa jina hilo basi, kwa mustalaha huo wa kuz, jamu yake kizan, yafaa kutumika hariri. Hariri tumeambiwa kuvaa ni jambo ambalo halihitajiki, lakini ikitokezea dharura yaweza kuhitajika. Moja katika hizo dharura ni nini? Ni fajat harbi, mfano imetokea Vita watu katika kuvaa haikutokezea isipokuwa ni hiyo, ingawa ni jambo gumu. Na leo emergency yoyote mtu ametokezea, labda amekashfika nguo zake, ameletewa nguo kama hariri, sema ai haramu, mimi siivai. Kama vile inavyotokezea saa nyingine mtu anafanya fujo kipindi cha khutba, hazuiliwi kwa sababu hii time ya khutba. Sio hivyo. Na hivyo hivyo kwamba ikatokezea mtu kwa urian, umeletewa nguo ambayo ni hariri, ukasema bwana hii ni haramu bwana, ai haramu kukaa kwako vile uchi ndio haramu zaidi. Kwa chukua jistiri. Maana tukisema dharura za vita, saa nyingine vita hamna, lakini katika hali fulani itokezea dharura, nguo ukawa huna lile eneo, umeingia sehemu ya kuoga, sehemu ya bafuni, sehemu ya swimming pool, wa haluma jarra, ikatokea cha kutokezea hakuna nguo, ukaletewa au ikapatikana kitu kama hariri, basi waweza kutumia kwa mazingira kama hayo. Au maradhi, unaweza ukatumia hariri kama vile kadafi jarab, kuondosha maradhi ya kuwashwa. Jarab ni maradhi ambayo yanakuwa yanapata kama ngozi inataka kutoka toka mabaka mabaka hivi. Au qumal, au mtu ana tatizo la chawa, lazima atumie hariri katika namna yake. Au hika, au kujikuna hali ya kawaida, ukaambiwa kwamba ni lazima upate hariri, hapo yajuzu kutumia, ama kitu kingine haiwezekani. Kwa hii ndio hukumu kwa uchache katika masala yetu haya ya kivazi, kutumia nini? Kutumia hariri. Sasa mara nyingine hatuvai nguo yote ikawa ina hariri, na maendeleo sasa hivi yalivyo, wala usije ukashangaa ukapata nguo kama hiyo. Kwa kuna hali mbili hapa tuzizungumze au tatu. Nguo ambayo imechanganywa, murakkab min haririn wa ghairihi, nguo kama nguo zetu kanzu, lakini baadhi ikawa ni sehemu ya hariri. Je, hii inafaa au haifai? Kihukumu sheria inafaa. Baadhi ya nguo leo zinakuja na material kama hayo, utakuta labda mikono ni ya hariri au shingo mtu inakuja inakuwa namna hiyo, hasa nguo sana za kina mama, ingawa wao vitu vingi kwao vinabihishwa, lakini katika hukumu ya hariri inakuwa inaangaliwa kwa sawia. Kwa hukumu thawbi murakkab min hariri wa ghairihi yahillu lubsuhu, inafaa kuvaliwa illa yazid wazna hariri ala al-akhar, maadam ile hariri haijazidi kile kitambaa au ile nguo iliyoshonwa. Kwa mfano kama kanzu isije ikawa kwamba labda sehemu ya kifua au mikono tu ndio kitambaa cha kawaida, iliyobaki yote ni hariri, hiyo ndio haifai. Lakini ikiwa hariri ni sehemu tu haijazidiwa, basi hiyo inafaa, kwa sababu ibra ni ile ikipimwa katika wazni kwamba hariri ni nyingi au sio nyingi. Lakini sio sengine ni masaha makubwa, yani manake sehemu kubwa imeshika katika ile nguo, lakini kwa imepakwa pakwa tu, labda sio hariri ile halisi, hapo pia yafaa. Hiyo moja, hukumu ya kuchanganya kitambaa cha nguo ya kawaida na kitambaa cha hariri. Kuna wakati nafanya tatriz. Tatriz maana kujalia zile tatrif. Tatrif maana ni kujalia taraf, ncha za nguo. Kwa mfano ncha ya mikono ya kanzu, ncha labda ya ukosi katika kola, ncha labda ya chini, kujaliwa kwamba hiyo ikawa ni sehemu ya hariri. Kihukumu inakuwaje? Nasema hukmu tatriz bil harir wa huwa an yaj'ala tarafa thawbi hariran fayahillu in kana qadra ada, itafaa hilo ikiwa ni hali ya kawaida. Lakini kama kwamba ikiwa sasa imezidishwa na kuzidishwa, mara nyingi hivi vitu vinachukuliwa urfu, kwamba kitabia tukionekana hiki kitu bwana kisha thamani kinafaa kutumika kwa maeneo mengine, hii kawaida kidogo, au kwa hali ya yule mtu. Maana kuna mtu mwingine kwake yeye kitu chochote kutokana na hali yake na status yake ya maisha. Hii pia inaangaliwa na hukumu za kisheria, inaenda kwake yeye ikawa ni kawaida, kwa mwingine ikawa sio kawaida. Hivyo ndio ilivyokuwa. Na pia at-tatriz min harir, wa huwa wadhu qit'atu min harir khalis ala thawbin, Sasa kuchukua ile kipande kamili cha hariri, tatriz min hariri, kuweka kipande kamili cha hariri ambacho hakina mchanganyiko wote. Je, hili pia linasemaje katika sheria? Wamesema maulama inajuzu kuchukua kipimo cha ardhuhu arba asabi'i, yani takriban kama arba asabi, maana yake hivi vidole vinne. Mtume sasa alikuwa, kwa nini sheria imestaja sana arba asabi au sengine inataja dhiraa? Ndio Mtume sasa alikipenda vitu vingi kufanya kwa vipimo hivyo. Hata ndevu zake ilikuwa akiweka vidole hivi ikiwa imezidi anapunguza, yani maana yake vidole vinne mara nyingi kama takriban labda sentimita 10 au chini ya hapo kidogo. Kwa hiyo ikiwa khalis ile hariri imewekwa katika nguo ya juzu, ama ikizidi zaidi ya hapo haifai kisheria. Hivyo ndio hukumu kwa uchache kukumbushana masala haya, kwa sababu sasa hivi teknolojia yetu inapokwenda huwa tunaletewa vitu kama hivi, tunaletewa nguo kama hizi, tunaletewa vitu kutumia kama hivyo. Sasa hivi kutokana na imani yako jichunge kufanya vitu kama hivyo, kwa sababu havina msaada wote katika imani yako, bali ni kuwaumiza na kuathiri wengine ambao wasioweza kupata vitu kama hivyo. Tuhitimishe na masala matatu kwa haraka haraka huu mlango wa alibas yanayozungumza alibasi ashia, kuvaa vile vitu katika maeneo yetu. Kwanza kabisa khatam, kuvaa pete. Yusannu lirajuli takhatum bilfidda la dhahab, inasuniwa kwa mtu wa kiume kutengeneza pete na kuivaa pete ya fedha. Hiyo ni sunna, ingawa si aghlab sana siku hizi sunna kama hiyo. Wengi wetu tumekwenda kwenye saa hizi, saa za mkono, na sio sunna, lakini ndio wengi tuko hivyo, sababu sunna ni jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam amelizungumzia au amelifanya au amebisha lifanyike. Saa haikuonekana kwamba imevaa, ilipatikana zamani za Sayyidina Khalifa Sayyidina Umar kuletewa, lakini ikawa anatiwa mfukoni, lakini sio kuvaa kama tunavyovaa sisi. Sasa wengine mtu anaona haya kuvaa pete, lakini saa tena ya gharama gharama, anaona uzuri ni kuvaa, sababu ndio hayo mambo yote ya nini ya fakhri. Lakini sunna ni pete na sio saa. Saa kwa ajili ya time, chochote chopata kitakujulisha wakati gani sasa hivi, time gani sasa hivi chafaa. Ndio mara nyingi sana tumepokea salafu saleh walikuwa wanazo saa, lakini zinakuwa ziko mfukoni, wanachukua yani zile saa zilizoingia kulikuwa za kufanya kwanza na ufunguo hivi mpaka sasa kuja hizi digital zote wanachukua wanaweka. Sasa tuna simu zetu saa alhamdulillah zipo ambazo zina connect moja kwa moja na satellite, haipotezi sana majira, unakuwa uko nayo kwenye simu. Kikubwa khatam, tikhadhu khatam ndio sunna. Ama libasi saa ada, kuvaa saa ni ada, wala sio kama jambo la haramu, sio kwa sababu nimeharamisha. Ndio kuna baadhi ya madhhab ukiingia na vitu kama hivyo hauruhusiki kuswali, hasa makundi ya Shia Ibadhia, wenzetu wa Kiibadhi, ingawa wengi wetu wanasema sio katika Shia kwa sababu wameacha mambo mengi ya namna hiyo. Ibadhia pia hao ukiwa unaenda kuswali na vitu haya machuma chuma na nini, kutokana na fikhi yao, basi ina mushkila katika swala. Mara nyingi sana vitu hivyo wanavi avoid. Sasa kuvaa saa jambo la kiada na sio ibada, lakini kuvaa pete ni jambo la ibada kwa sababu ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na inatakiwa ukivaa pete ya fidda lam yazid waznuhu ala qadri ada, na isizidi uzito wake kama vile ada ilivyo, sio katengeneza bwasha kweli kweli mpaka sasa ikawa natia watu za tamaa, kutokana ni fedha hii bwana, inaweza kafaa ikauzwa watu wakapata maisha. Kwa sababu lengo kubwa, kama nakumbuka mwanzo tulipoanza mlango huu, Ni ila kwamba ile kasr qulubi alfuqara, sivunje moyo wale ambao wahitajia, ambao wanahitajia mali kwa ajili ya maisha. Wewe mali tu umeiweka tu mkononi tu inatembea ikirudi, itakuwa sio. Kwa maana wazni wake usizidi kilogramu 2.5 kama walivyosema baadhi ya ulama, ala kadri haja 2 3 au kwa hali yako ikiwa 4, lakini isizidi 2.5 kama utafanya pete ya fidda. Kwa hiyo wayusannu lirajuli, kwa mwanaume, atakhatumu bilfidda, kufanya pete na kuivaa pete ya fidda, la dhahabu, na sio ya dhahabu kama tunavyoona vijana wetu leo wengi, ma lam yazidi waznuhu ala qadri ada. Wayusannu an yakuna fil khinsir, pia inasuniwa kuvaliwa katika kidole cha chanda au cha pete, yani kidole cha khinsir. Kuna khinsir na binsir, hivi vidole viwili Kiarabu. Khinsir ndio hichi kidogo cha mwisho na binsir hichi kinachofuatia. Sasa iko kauli pia vinafaa vidole vyote viwili, lakini kauli rajih ambayo ilipokuwa kwa Mtume swalla salam kwenye kidole hichi kidogo cha chanda cha mwisho hichi, na liliyadi yumna, kwa mkono wa kulia, sio sana yusra, ingawa baadhi ya ulama wamesema sawa, yumna na yusra ni kitu kimoja. Kisha ukiwa kwamba kidole hichi uwezi, ndio inakuja sasa albinsir, nayo ni kidole kinachofuatia baada ya hapo. Albinsir ambayo ni kidole hichi baada ya kidogo, kidole kinachofuatia, na inatakiwa iwe pete moja tu, sio kama leo tunavyoona utakuta hasa wale masheikh taaddud khatamat, yani zimejaa ile shar'an makruhu, yani haitakiwi kufanya vile, na baadhi ya maulama wamesema ni haramu illa lihaja, wamesema kwa ajili ya haja. Unaona labda mtu na kwa kitu yetu si sana. Zamani zile, kwa nini imeitwa khatam? Zamani ilikuwa huu muhuri tunaotumia muhuri sasa hivi za ofisi zetu za nini, ulikuwa kwenye kidole, yani maana yake ilikuwa kwenye zile khatam ndo zamani. Sasa mtu saa nyingine ana ofisi zaidi ya moja, hapo sawa lakini kwa sasa hivi tu kuvaa kimapambo inatakiwa pete moja sunna, sio tena kutaadadi yale mapete na mengineyo, inakuwa ni sio kitu laiq, sio kitu kizuri. Unaweza kusema sasa mbona mashehe wanafanya nini? Akuwa mtu shekhe jamani, sio ndio sharia, yule ni binadamu, ana ubinadamu wake. Yule khatibu mimi ninapozungumza nazungumza sheria, lakini sasa ukikuta mimi niko against wa billahi min dhalika, isiwe hivyo, mtu anafanya mambo hayako taratibu na nini na sheria. Ndio maulama mara nyingi sana wale amilin, yani wenye kufanyia kazi ilmu, unawakuta hawana mambo kama hayo, lakini akina sie sasa ambao ndio sasa tuonyeshe onyeshe na mikogo na mambo mengine, ndio unakuta alhamdulillah zimechafuka mapete. Sasa unajiuliza kwamba hii sunna ya nani? Sunna ni moja tu, wala sio nyingi kama ilivyokuwa imekuja katika baadhi ya sunna na mafhumu ya fuqaha. Wa yakuna fashu dalil kaf. Haya, na hata ule uvaji pia, ile fas, kuna kitu inaitwa fas, kito, kile kito, vile vitu nayo ni ilmu kamili. Kuna kitu ya akuti, si akiki na nini, ni ilmu yale majiwe kad yanfa kad la yanfa, huenda baadhi ya wakati yananufaisha na kuna wakati yasinufaishe, lakini sisi tunazungumzia kama ni ilmu, ile pete ilivyokuwa wakati wa Mtume sasa iko vipi. Fasu imekuja kuanzisha watu wa Ethiopia na Mtume alikuwa na kito hicho pia cha kutokea mji huo. Sasa ile fasi yenyewe inatakiwa igeuke wapi? Katika kafu, yani ile pete ukivaa huku kwenye yale maandishi au nini kugeuze, au kwenye ile fasi. Maana kuna pete ya maandishi kama ilivyokuwa ikitumika zamani, ndio muhuri wenyewe ule unachukuliwa, unagongwa, unatiwa wino, unagongwa kwa mkono kama hivi zamani, lakini makusudio ni ile pete ambayo ni khatam. Alafu kuna fas ambayo ndio kito tu katika namna mbalimbali, na hizi kito zinaendana na nujumu. Hayo mambo ya watu wa nujumu, mambo ya nyota nyota tena. Sio kila wewe utakaovaa itakuwa inaendana na wewe, nyingine haiendani na wewe, lakini ilmu mbali, hatuna haja ya kuingia deep zaidi.
Sasa ile fas, sinazungumzia sheria, ile fas inatakiwa igeuke iwe katika kiganja, yani manake ikuelekee wewe na isielekee watu. Kama utavaa pete kile kito kikuelekee wewe na kisielekee watu. Hiyo ndio sunna ambayo alikuwa akifanya mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa yahrumu at-takhattum bidhahabi, na ina haramu kutengeneza pete ya dhahabu, ila kwa wanawake yajuzu. Wa yukrahu bilhadid, pete ya chuma inakuwa ni makruhu. Jichuma chuma tu chochote, nuhasi yoyote ukachukua ukatengeneza ukavaa, ni makruhu kisheria, kwa sababu ina madhara kile chuma kuvaana na wewe katika mwili wako, tofauti madini ya fedha. Al-isbal. Al-isbal kama unavyojua huwa mujawazatu thawb wa izar wa sirwal al-ka'bain. Isbal ni nini? Ni kule kuvukisha nguo, kurefusha nguo mpaka ikafika katika enka, zile fundo mbili, ka'bain, vifundo viwili vile vya mguu vile. Kuna sehemu baina ya nyayo ya chini na mguu kuingiana, kuna vifundo viwili vile, sehemu ya ankle ile pale, hautakiwi nguo yako ivuke eneo lile. Sasa hukumu yake ni nini? Sasa mujawazatu athawb wal izar, kuvukisha nguo au seruni, izar seruni wengine tamsuri, wasirwal na suruali, alka'bain huwa makruh. Hiyo ni nini? Inachukiwa kisheria. Hiyo ni nini? Makruh, inachukiwa nini? Kisheria. Unaweza ukastagrab, mbona tunasikia haramu bwana, afu inachukiwa kisheria vipi? Naam, kutokana na hadithi zilivyokuja, kuna kitu lughatul hadith, alafu kuna fiqhul hadith. Hiyo ni makruhu, itakuja kwenye uharamu ni nini? Itapokuwa inkana biqasdi khuyala, ikiwa kwa kusudio la kibri, hapo ndio itakuwa haramu. Sasa ikiwa kwa kusudio la nini? La kibri. Maana yake kibri kwamba ni kitu kujionyesha, kwa mimi nimevaa hii kitambaa hivi, mshono huu wa sehemu fulani, ndio maana kidogo nimeurefusha mpaka chini wa kadha kadha, namna hiyo haifai kufanya hivyo. Ndio maana utakuta mara nyingine tunashauriwa kuondoka katika jambo hili la ihtiyat. Hatujui kipimo cha moyo wako kwamba umevaa kwa kibri au hujavaa kwa kibri, na kuondoa shubuhati kwa wale ambao wanakufuatilia au wanakujua au wanakuangalia au wanaokuwa pamoja nao. Ni uzuri kufanya nini? Kufanya nguo isivuke nguo mbili, isivuke vifundo viwili vya miguu, kama alivyotuashiria Sayyidina Umar radhiallahu anhu, akasema huo ndio ucha Mungu. Akasema iqsir thawbak fa innahu anqa atqa, fa innahu atqa wa anqa wa abqa. Punguza suruali ya nguo yako usirefushe, kwani huo ndio ucha Mungu. Atqa maana ndio ucha Mungu, kisha anqa ndio usafi, kisha abqa ndio itadumu kwa muda mrefu. Ikiwa na buruza chini, kwa kule kuburuza buruza kila mara unaikoza kwa ruza ina chakaa haraka kule chini. Namna nyingine, kuna baadhi ya maeneo huruhusiwi kuvaa nguo kama hizo, hapo makruhu unaondoka, shakuwa kama ni kahran. Kuna maeneo ya kazi maalum, maana kuna vitu katika sheria ndio tunaitwa fiqh aqalliyat. Kuna maeneo hutakiwi kuonekana muonekano kadhaa, unatakiwa kutokana na ile kazi ulikuwa nayo uonekane muonekano fulani, ingawa ule muonekano hauendi against na nini na sheria. Kama unaenda against sheria, haya masala mbali, ufanye ile kazi kwa dharura kisha uache, kwa sababu sheria haitaki yani Uislamu hautaki kumfanya mtu awe mnyonge. Unafanya ile kazi ambayo unaona mazingira yake yanakuharibia wewe sheria yako kwa muda, kisha upate kazi nyingine, lakini usirowee kufanya kazi kama hiyo ambayo inakutoa katika sheria mbalimbali. Kwa hiyo swala la isbal asluhu ni nini? Ni makruhu, lakini kad yahrumu, huenda inakuwa ni haramu kwa sababu ya kufanya kibri. Hadithi zimekuja nyingi sana, mwenye kurefusha kilichozidi motoni, au yeye mwenyewe ataingia motoni. Kwa hiyo imekuja hadithi lakini zimekuja hadithi kuonyesha kwamba mbona kuna ukinzani baina hadithi na hadithi hii. Maulama ndio wakatoa hukumu kwamba Kama hadithi ya kuruhusiwa Sayyidina Abubakar yeye arefushe nguo anavyotaka, kama hadithi ya kusema kwamba illa man jarra thawbahu khuyala, isipokuwa mwenye kuvuta, mwenye kurefusha nguo yake kwa ajili ya kibri, huyo ndio atakuwa amefanya haramu. Wa halu majarra, na kama hivyo inakuwa ndiyo inashika hukumu haramu, lakini asili yake ni makruhu kifiqhi. Kisha tunahitimisha na imama, kuvaa kilemba. Tusana lubsuha lisala, inasuniwa kuvaa kilemba kwa ajili ya swala, watajamul, na pia kujipamba, kwa sababu hadithi zilizopokewa kwa ajili ya kuvaa kilemba time ya swala ni nyingi sana. Sasa ajabu kwamba mara nyingine watu wanatengeneza mazingira ya kwamba at least yani wafunike ile nywele yake, kutokana na Mtume sallallahu hakuswali kichwa wazi na masahaba wengi, lakini kipindi chao ilikuwa kuna vitambaa, kwa hiyo kumashi wakawa wanafunika zile nywele zao, kwa sababu katika kufunika kichwa kuna siri nyingi sana. Sasa ajabu, mara nyingine mtu utakuta havai kilemba, havai kitu kingine chochote, alafu yule anaofanya vile anamuona yeye hayuko sahihi, yani anamuona kwamba huyu bwana anajifanya shekhe, anajifanya kadhaa. Hii ni sunna asili yake. Kuna kile kilemba ambacho cha mambo ya kama walikuwa wakitumia wazee wetu zamani, salafu salih walikuwa wakitumia kilemba kama ni signs of graduation, yani umegraduate, umemaliza masomo au umemaliza marhala fulani ya kujifunza, ndio walikuwa wakitumia salafu salih. Inatafuta kilemba, haya bwana, yule ameshahitimu leo bwana, amefikia level hii, anafaa sasa kufutu masala, anavishwa kile kilemba. Hatuzungumzii kilemba cha namna hiyo kama ilikuwa ni signs of graduation. Hatuzungumzii kilemba cha namna hiyo, tunazungumzia kilemba kama am in general, kwamba kilemba katika sheria ya Uislamu ni nini? Ni sunna, mtoto anatakiwa avae kilemba. Hata kuna baadhi ya jamiat, baadhi ya university, ukiwa umemaliza masomo yako, basi katika ile sherehe ya kumaliza wamechagua nini? Kilemba ndio watoto wanavaa, wanavishwa, kutokana na kuepukana na nini ile khalifu yahuda wa nasara, kwa kuvaa ile makofia yale nini kuning'inia si na nini yale, wanavishwa nini? Wanavishwa vilemba, kwa sababu toka wenyewe tabiina huko walikuwa mtu akimaliza level nzuri ya kusoma anavishwa kilemba. Lakini sasa tunazungumzia kilemba in general, kwa hiyo mjizoezeshe sana kuvaa kilemba. Inshallah wakati hautoshelezi, lakini time nyingine ikifika time tutazungumzia faida ya kufunika kichwa. Kuna siri kubwa sana mtu anapokuwa anafunika kichwa, ambayo sasa hivi pia hata wanasayansi wanalithibitisha hilo. Ndio maana wakatengeneza madosha makepu si manini maheti, yani unaona kuta wanakuwa hasa mtu kwa ages kufunika kichwa chako ni ina siri kubwa sana. Kwanza inasaidia kumbukumbu, lakini kuna faida nyingi zipo kwa ajili ya kufunika kichwa. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yastamuna alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil tafasir warzuqna 'amal fihi ya rabbal alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una bi rahmatika ya Allah. Allahumma sahhil lana ma nurid wa najjina mimma nakhaf bi fadlika ya latif. Ya latif bina fima nazal innaka latif lam tazal bina muslimin bi rahmatika rahimin. Wa sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillahi.